Huku maandamano ya wanaazimio yakitarajiwa kuendelea nchini siku ya Alhamisi, baadhi ya wafanyabiashara katika mji wa Machakos walisema kuwa maandamano hayo ni kinyume na kikatiba na kuwa yanaweza kusababisha uharibifu wa mali na hata kusababisha maafa.
Napingana na maandamano kwa sababu inaleta uharibifu. Tumeona mauaji yakifanyika, tuliona kuliuawa watu wawili. Last time kulikuwa kumeuawa mwanafunzi wa shule. Kwa hivyo maandamano si ya haki. Hii maandamano si ya haki, iko na violence ndani.
Wafanyabiashara hao wakilalamika kuhusu ughali wa gharama ya maisha, walisema kuwa biashara zao zinazorota kutokana na bei ghali ya bidhaa.
Ukiangalia gharama ya maisha imepanda sana na kila kitu imepanda. Kama juzi mafuta tulikuwa tunanunua 3,000 hii mtungi ya 20 liters, na saa hii imepanda ni 3500. Juu Mkenya, hiyo inamaanisha Mkenya wa kawaida anaumia sana.
Kando na hayo, baadhi ya wafanyabiashara wameunga mkono maandamano, wakisema kuwa maandamano hayo yatasaidia kutetea haki zao na kuwa njia hiyo itasaidia kuwasilisha matakwa yao kwa serikali.
Maandamano yenye inaendelea, mi naunga mkono kwa sababu gharama ya maisha imepanda juu, na ningependa serikali isikie malalamishi ya wananchi na iweze kupunguza gharama ya maisha, gharama ya mafuta, unga na hata vitu zingine za matumizi ya kila siku iweze kushuka chini.
Wakati huo huo, Rais William Ruto ameshauriwa kusikia kilio cha Wakenya ili gharama ya maisha ishuke na maisha imarike na kutafuta njia mbadala ya kutafuta suluhu mwafaka.
Mimi naweza sema ni Ruto asikie kilio cha Wakenya, na naona suluhisho wanaweza kaa tu chini na huyu kiongozi Raila Odinga waongee, waone venye wanaweza shukisha gharama ya Wakenya waache kuumia.
Samuel Kilonzo, Undugu TV.